Kuna nabii fulani hivi yuko hapa Lubumbashi kwa wakati huu, alikuwa hapo ana
Kama ulikuwa unafuatilia masuala ya dini, basi utakuwa umegundua kwamba huyo ni Kiboko ya Wachawi ambaye alikuwa anafanya huduma yake pale Buza kwa Lulenge, ambapo alijipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na ibada zinavyoendeshwa pia na miujiza ambayo alikuwa anaifanya iliweza kuwavutia maelfu ya waumini wa kanisa lake la Kiboko ya Wachawi, ambapo watu wengi sana waliweza kufika hapo kwa ajili ya kupata maombezi na kupokea miujiza mbalimbali na kupokea msaada mbalimbali wa kiroho. So Kiboko ya Wachawi amezidi kutoa siri nyingi sana ambazo zinakuwa zinaendelea katika masuala ya kiimani, hasa katika upande huu wa Kikristo. So Kiboko ya Wachawi ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na namna alivyozuiliwa huduma yake pale Buza kwa Lulenge. So na kuwekea hapo video uweze kumsikiliza namna alivyofunguka mambo mazito kweli kweli. Halafu nitaenda pale Instagram nitakusomea kile ambacho amekiposti sio muda mrefu kutoka sasa. Mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time.
Kuna nabii fulani hivi yuko hapa Lubumbashi kwa wakati huu, alikuwa hapo ana kanisa kake fulani pale pale Kinondoni pale. Alikuwa na mke fulani hivi mwimbaji maarufu tu, akamtoa kafara, kaua mke kwa ajili ya kibanda cha huduma, na leo mambo ya huduma amemshinda. Niliambiwa yeye ndo alikuwa kinara, yeye ndo alikuwa kinara, anang'ang'ana huyu jamaa huduma ifungwe, asiendelee na huduma hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ana maslahi yake, anajua Kiboko akiendelea na huduma Lubumbashi, walai yeye hawezi kusikika, na ndo ukweli unaoendelea hapa. Yuko hapa mjini, hakuna anayejua kama yuko hapa, kafutika mazima. Mimi ni kitu kingine, Mungu amenipa neema na nyota kali. Huu ni wakati wangu, sio wakati wa kushindana mimi. Kwa yule jamaa aliyetoa mke wake kafara, mwimbaji yule dada alikuwa mwimbaji, dada alikuwa mwimbaji mzuri sana wa nyimbo pale Kenya pale, wote mnajua historia yake. Alikuwa anafanya baada ya kumtoa mkewe kafara yule mwimbaji, baada ya kumtoa mwimbaji wa watu kafara Kenya, akakimbilia Tanzania, akaenda pale Kinondoni akafungua fungua huduma, kafanya fanya madudu mengi, kafanya fanya madudu mengi, kabakabaka wanafunzi wa shule, huduma imemshinda, kaja Lubumbashi. Sasa baada ya kufika Lubumbashi, kaanzana upuuzi na mimi, kaanza ujinga na mimi, kaanza kwa kujiita hapa yeye ni kiboko.